Huu.
Kwa nini unasema
Nazungumza kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
uchaguzi huru na haki kwa kifupi ni wa aina gani?
Uchaguzi huru na haki huu ambao watauafiki vyama na kuingia kushiriki, huu ambapo na hakika vyama vyote vitashiriki.
Uchaguzi usio huru na haki ni wa aina gani?
Hilo swali mimi sifahamu. Nimesema huru na haki kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa. Huru na haki kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa.
Na sheria.
Sasa ambaye anadhani sio huru, labda ana sheria zake zingine.
Au nini kikifanyika pengine kinapelekea watu kuona si huru na haki?
Sasa waliosema sio huru sio na majibu.
Unaamini kwamba wakati mwingine huweza kutokea uchaguzi usiokuwa huru na haki?
Nasema hivi, aliyesema anajua uhuru hauko wapi.
Wewe unaamini nini?
Mimi naamini uko huru.
Hauamini kabisa duniani kwamba
Na ndio maana umeona tunatumia nguvu nyingi sana kujinadi.
wewe huamini duniani kama kuna uchaguzi ambao sio huru na haki?
Sasa sio duniani bwana, tunazungumza Dar es Salaam ya Chama cha Mapinduzi ambako msemaji wake ni mimi.
Haya.
Sawa, ukiachana na hayo ambayo tunazungumza kuhusu uchaguzi na mambo ya Dar es Salaam, kwenye mazingira ya kawaida kabisa Bananga tunazungumza, umesema ulikutana na Jerry Slaa, kazungumza kama rafiki mshikaji na nini. Kuna mjadala unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutokuonekana kwa muda mrefu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kijana mwenzetu, na
Ndio. Ndio.
Rafiki yake.
umeshapatiwa majibu mengi tu, lakini watu ni kama hawataki kupokea majibu ya kwamba yuko likizo. Kwanza nitake nifahamu kutoka kwako, umewahi kuzungumza na Paul Makonda kwa kipindi hiki?
Jana.
Umezungumza naye jana? Yuko wapi?
Yuko Arusha, amerejea.
Anazungumza nini naye akisikia watu wanavyomtafuta?
Usiana shangaa tu. Paul alikuwa mapumziko ambayo ni ya kikawaida kwa sababu alianza kazi bila kupumzika. Yaani kutoka kituo kimoja kwenda kingine unakuwa na zile siku 14 za mapumziko. Utaratibu unasema hivyo. Yaani wanasema wanashumu kwamba unakwenda kukusanya mizigo, kuaga ulikokuwa na kurudi. Lakini hizi alizitumia kama issue za kifamilia, kuboresha afya ya familia yake. Nikichukulia lugha hivyo. Na alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya kwa Paul yupo sawa sawa, very healthy,
Yeah.
Alikuwa hana changamoto.
very powerful. Alikuwa kwenye mapumziko hiyo ya kawaida, kwa sababu iko hivi. Hata mimi nikienda mapumziko kama katibu mwenezi sintozungumza kwa sababu nitakaimisha mtu. Mkoa wa Arusha ulikuwa unakaimiwa na Nurdin Babu. Sasa wewe mkuu wa mkoa umekaimisha mtu, unazungumza tena huko uliko. Huyu aliyokaimishwa humwamini?
Kwa hiyo jana mmezungumza kwa simu.
Sasa
Okay.
I mean it, yes.
Unadhani kwa kutazama performance ya Makonda, unahisi ni mtu ambaye yuko hatarini kiusalama?
Hapana.
Ana maadui wengi?
Sitaki kuamini hivyo.
Kwa nini watu wana
Kwa nini umeibuka huo mjadala wa kutokumuona? Yaani kutokumuona imekuwa ni habari.
Iko hivi, sikiliza, ngoja. Napenda sana kutumia mpira kama mifano. Utakapomuona Messi hatambi uwanjani, lazima kila mmoja ana wasiwasi. Hivi yupo? Sio, unaelewa? Paul, style ya utendaji wake wa kazi mnafahamu, yani ni mtu ambaye kwanza Mosi ni mtu wa mitandao. Yani kila jambo lake ni habari. Sasa mnapoona na amechangamsha media zote zimechangamka. Lakini staili ya kusikiliza shida za watu na utatuzi anaofanya bado umekuwa ni kivutio. Kuna watu wengi wameona kama ndio sababu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha pale nje pana eneo kubwa kidogo, huwa panajaa watu na mahema yamefungwa pale. Kwa kila siku unaona watu wanakwenda kupata kusikilizwa shida zao na wanaondoka wakimfurahia, wakimsemea kwa mazuri. Ina maana kwa kipindi ambacho hayupo watu wengi, ina maana kipindi hiki hawajakutana na hiyo huduma. Kumbuka anayekaimu sio wa pale Arusha. Yaani hapajakaimuwa na DC. Kwa sababu watu wangeruka barabara kwa DC. Kaba kaimu aliyetoka wapi?
Mkoa mwingine.
Kilimanjaro, ambaye wakati mwingine hana maamuzi ya mwisho kama mwenye kituo chake.
Kilimanjaro.
Sawa? Kwa watu wamemiss hiyo. Kwa ni kwamba watu walimiss Makonda, ndio maana umeona hiyo hali. Na wamemiss kwa sababu anafanya ambacho mioyo ya watu inatamani afanye.
Viongozi wote tunatamani wawe kama Makonda, eh?
It's a style, ni style. Sio kila kiongozi atakuwa kuwa hivyo. Kila mmoja ana style yake. Bananga ana style yake, Makonda ana kwake, Chalamila ana kwake. Kila mmoja ana style yake. The way ambao unadhani you can attract watu, do it.
Haya, ni saa 1 dakika 58. Sawa, si tuko hapa.
Tutaenda kusoma news update afu tutarudi hapa kumalizana.
Tarejea kumalizana naye.
Bado hujamalizana naye? Bado una mengine. Yuko hapa binamu, ataendelea kujibu maswali mengi mengi kuhusu mkoa wa Dar es Salaam, eneo ambalo analisemea kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa tutakaporejea hapa tutaendelea kumalizana hapa. Tunarudi baada ya mapumziko mafupi na kusoma news update.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Je, unatafuta wateja? Leta dili tulipeleke mjini. Loco Promo italitangaza kwenye redio, TV na mitandao ya kijamii. Pata matangazo 33 kwa wiki nzima. Tupigie kupitia namba 0784729878. Loco Promo Deal, maana halisi ya promo.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Tunafukuza mwizi kimya kimya. Leo wamepigiwa pila sausage, wameliona. Sasa hivi tutawapiga mtu pila kokoto.
Leo umeona kwa mara ya kwanza tumepiga pasi trilioni 10,000 mzee baba.
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Unafiki mtupu, kiongozi wa hapa. Uongo ndio tabia yao. Wanakataa watu wa mpira, wanafanya majambo kwa manufaa yao.
Haiwezekani. Skani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika.
Jezi zao zimewaponza, tumemtia tatu, hata upeleke mechi mbinguni, hata usiwashe nini, tutakufunga tu.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Zinakuja mara kibu kakosa, mara kibu kapiga kichwa kimerudi nyuma.
Kumbe kuna sehemu tulikuwa tunafeli, na hii sehemu nafikiri sasa mapungufu tumeshayaona. Hao waliocheza sasa hivi hao watacheza kila siku hao.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Extra. Ni kila Juma.